Kiukweli hii operation itaenda salama. Nimejisikia vibaya sana, lakini nakushukuru. Nakushukuru kwa kuwa pale na dada yangu. Na usitake kuniambia kwamba eti Peter amekuambia kwamba usirudi nyumbani kwa sababu umemsaidia dadangu, wakati Peter ndo ambaye amemsababishia dadangu maswaibu yote. Mnawezaje kuishi na mnyama kiasi hicho? Huyu Peter anajifikiria yeye ni nani?
Kwa kweli kaka, mimi hata sio wa kuwazia. Unachotakiwa kumwazia hapa ni dada yako Amanda. Kiukweli pale sio sehemu nzuri ya kuweza kukaa. Anavumilia tu kwa sababu ya shida. Hata hivi alivyoumwa tumeenda kumfuata Peter, lakini Peter alikataa kabisa kuweza kumsaidia. Tulimwomba msaada mwanamke wa Peter kwa sababu ni mwanamke, tulijua ni mwanamke mwenzetu, lakini naye alikataa kuweza kumsaidia. Amanda alijaribu sana kukupigia simu na hukuweza kupokea.
Huyu Peter anijui mimi ni nani. Hajui naweza nikamharibu hiyo sura yake. Na sasa hivi sina kitu chochote cha kupoteza. Mdogo wangu, nashukuru sana. Nakushukuru kwa kusimama na dada yangu Amanda. Sitowahi kukusahau katika maisha yangu. Nisameheni sana. Kiukweli jana sikuwa katika akili zangu na sikuweza kuishika simu yangu mpaka nilipoishika leo asubuhi. Naamini kabisa Amanda atatoka katika operation salama.
Kaka, najua wewe unijui, lakini mtu anayekutendea ubaya usimlipe kwa ubaya. Umwache tu aweze kwenda. Mwenyezi Mungu ana namna yake ya kuweza kuadhibu watu. Tunachotakiwa kujali sasa hivi ni afya ya Amanda na anawezaje kuweza kutoka hapo. Pia tumshukuru yule kaka rafiki yake, ameweza kulipa pesa yote ambayo Amanda alikuwa anadaiwa. Tumshukuru, amefanya kitu kikubwa na amekuja kwa wakati.
Ni kweli kabisa, yanipasa kumshukuru. Inabidi niende nikamshukuru. Sawa, mimi nimekusikia, lakini ni lazima uweze kumpatia mtu maelezo ni kwa nini unamfuta kazi, hivyo tu haraka haraka. Lakini pia umefikiria swala la wapi ambapo tutakapopata mtu ambaye ataweza kutusaidia masuala ya IT hapa kazini? Eh? Usichukulie jambo ni hasira. Inabidi wakati unafanya maamuzi uweze kuamua ni hayo maamuzi utakayoyafanya yataleta matokeo ambayo ni positive au ni negative.
Kiukweli baba, mimi yote hayo nimeyafikiria na ninaona sina ukaribu wowote wa kuweza kuwa karibu na mwanaume ambaye ameshindwa kusimama katika upande wangu. Hawezi kunisaidia kitu chochote baba. Kwa hiyo mimi naona ni bora tu akaondoka katika hii ofisi. Kazi ya IT watu wako wengi, tunaweza kupata watu wengi ambao watachukua nafasi yake, tena watakaofanya vizuri zaidi kuliko hata alivyokuwa anafanya yeye. Hatuna haja ya kuwa na wasiwasi, wako watu ambao wanaweza kuifanya hiyo kazi vyema kuliko yeye.
Kama ndivyo unavyosema, fanya mkakati tuweze kumpata huyo mtu wa IT haraka. Mama yako alikuja hapa kunieleza kuhusiana na swala la kompyuta yake kutokufanya kazi. Mwanangu, sitaki kitu chochote kitokee cha kuathiri kampuni yetu. Hii ni kampuni yetu, ni jasho langu. Japo naona mambo hayaendi vizuri kwa sasa, lakini najaribu kuweza kuweka kila kitu kiweze kukaa katika sehemu ambayo imenyoka. Kwa hiyo tafadhali, I hope hautoniangusha.
Baba, mimi nilikupatia taarifa kama mkurugenzi mkuu. Ni vyema ukajua kwamba mfanyakazi wako Raki hatakuwepo hapa ofisini. Lakini hayo masuala mengine ya kuweza kutafuta mtu ambaye atakayefanya kazi nzuri kuliko aliyokuwa anafanya Raki, mimi ndiye ambaye nitakayoyafanya kwa sababu mimi ni meneja mwajiri. Baba, nakuhakikishia hii kampuni tukishikamana wote mikono tutaipeleka mbali, kutoa huu uzembe uzembe. Lakini pia baba, huyo Raki sitokuwa tena naishi naye pale nyumbani, sio mume wangu. Siwezi kukaa na mwanaume asiyekuwa na faida kwangu, na deserve better.
Maria, swala la mahusiano hilo ni la kwako binafsi. Hilo halinihusu mimi kabisa. Wewe ni mtu mzima, ulifanya maamuzi ya kuweza kuishi na Raki na mimi niliwapa baraka zangu. Mmeachana, achaneni kwa wema, kila mtu aweze kwenda mbele na maisha yake. Mimi nadhani nimeeleza vya kutosha. Nadhani umeona namna nzima ambavyo ya mwelekeo wa hii kampuni ambavyo ninavyotaka kuipeleka. Sidhani kama nataka kuficha kitu chochote. Zakala, mimi na wewe tumeshakuwa washirika wakuu, sio tu katika mahusiano, lakini katika hizi biashara zetu. Na najua kwa kushikamana hivi, kutokana na hichi ambacho ulichokiona, basi tunaweza kufika mbele na mbali zaidi, tukaweza kuzipita kampuni nyingi sana ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo sijui wewe una mawazo gani kwa upande wako mpenzi wangu.
Sina kitu cha kusema sana, lakini mimi naona tu ni sawa, kwa sababu vyote ulivyoviandika hapo ndo vitu ambavyo nilivyotaka viweze kuwepo, ili kesho na kesho kutwa isije ikafika mahali ambapo tukaanza kugeukana, kwa sababu unajua hii ni mali, ni pesa, na tunazalisha pesa pamoja. Huwezi kujua huko mbele yetu kutakuwa na nini. Sisi ni washirika kwa sasa, lakini pia usisahau ni wapenzi. Labda kesho na kesho kutwa mapenzi yanaweza kuisha na ushirika pia ukaisha, kila mtu akanufaika kutokana na kile alichowekeza.
Why are you always thinking negative, Zakala? Ina maana wewe hauko na mimi katika kutengeneza familia? Ina maana wewe lengo lako ni kuweza kupata hichi ambacho tutakachokizalisha hapa na basi? Kwa sababu kila ninapojaribu kukuweka karibu kama familia yangu, kama mpenzi wangu, kama mpendo wangu, huwa wewe unaongelea masuala ya kuachika, kuachana. Why are you always negative? Zakala, upendo niliokuwa nao kwako hauoni?
Peter, wewe ni binadamu kama nilivyokuwa mimi. Sawa? Mimi naweza nikawa labda sikuamini ama hata wewe pia huniamini. Usisahau na usitake kuniaminisha kwamba katika kipindi chote hicho ambacho sikuwepo hapa bado nilikuwa katika moyo wako. Najua kabisa sasa hivi tumeanza kutengeneza mahusiano upya, na yatakapofika pia hatujui. Kwa hiyo tusiwe waongo, tusiongope katika nafsi zetu.
Anyway, unachokisema ni kweli, lakini kitu ambacho mimi nakijua ni kwamba I still love you. Na hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uniamini, kwa sababu maneno hayo yanatoka katika kinywa changu na sio kinywa cha mtu mwingine.
Daktari, naomba ufanye kila kinachowezekana ili mgonjwa wangu aweze kupona na aweze kurejea katika hali yake. Tafadhali daktari, nilichokupatia ni baina yangu mimi na wewe. Upasi kuwahusisha ndugu zake. Ninachotaka ni kuweza kumwona Amanda amerejea katika hali yake, na ikiwa kuna kitu chochote ambacho anahitaji ama hospitali inahitaji, utanipatia taarifa, kwa sababu hiyo nambari ya simu niliyokupatia ni kwa ajili hiyo.
Kwa hivyo unamaanisha taarifa hii itabaki kwangu mimi pamoja na wewe? Na je, iwapo Amanda akitaka kujua ni nani ambaye aliyemfadhili kuweza kutoka hapo hospitali, unamaanisha kwamba hatutakiwi kabisa kuweza kumwambia?
Ndicho ninachomaanisha daktari. Ama unaweza kumwambia kwamba bosi wa Isaac amekusaidia, Bwana Tony ndiye ambaye amekusaidia. Hivyo tu inatosha. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kitu cha kuzungumzia sana. Kikubwa ni yeye aweze kupata uzima na afya tena, kuweza kurejea katika shughuli zake za kawaida. Lakini sitaki mtu yoyote ambaye atakuja kumfanyia vituko na kuweza kuharibu afya yake.
Samahani, lakini kama nitakuwa nimekosea, ningependa kufahamu ikiwa wewe una mahusiano gani na Amanda, kwa sababu katika siku ambazo nilikuwa nazungumza na Amanda anaonekana kama ni mtu ambaye amekata tamaa, hana ndugu, hana jamaa, hana rafiki. Eh? Kama ni kaka yake alisema kwamba anaishi na mwanamke ambaye hawezi kumwachia yeye kuja kumuona. Sasa ningependa kufahamu kwa sababu kuna kitu kama hakiko sawa kwa Amanda na anaonekana na mawazo mengi sana.
Daktari, sidhani kama mahusiano yangu mimi na Amanda ni ya muhimu hivyo. Mimi Amanda ananifahamu. Mimi ni rafiki yake, naitwa Isaac. Mimi ninachotaka tu ni kuweza kuona Amanda amepona. Na kama ni swala lake ya yeye na kaka yake, watafanya utatuzi, au ni ndugu, na hatuwezi kuingilia masuala ya ndugu. Mimi kama rafiki nitaplay part yangu. Nadhani nimeshaongea sana. Nikuache uweze kuendelea na kazi zako. Kama kuna lolote, kama tulivyotaarifiana, utanitaarifu.
Isaac, tafadhali naomba nikuulize, hivi Tony ana shida gani? Mbona anaondoka kazini akiwa anakurupuka namna hiyo? Kuna kitu gani hapa kinachoendelea? Alafu umesikia hilo swala la Tony kuja kumwajiri mtu ambaye anataka kumwongeza mshahara, na wewe umekubaliana nalo Isaac? Nilidhani wewe uwaga unamshauri Tony vitu vya maana. Anataka kumleta sekretari mpya na kuweza kumpa mshahara mnono. Hizo hela si angetuongeza sisi?
Sidhani kama mimi natakiwa nijieleze kitu chochote kuhusiana na Tony. Tony ni mtu mzima.
Mpaka amekuja kuanzisha hii kampuni mpaka hapa ilipofika, maana yake anaelewa ni kitu gani ambacho anakifanya. Kama ameweza kumwajiri mtu, yeye anaelewa ni kwa nini amefanya. Mimi sio lazima niweze kumpatia ushauri. Yeye ndiyo ambaye anaona hela zote zinazoingia na kutoka. Kwa hiyo anaweza kufanya maamuzi vile anavyotaka ana. Wewe pia ni rafiki yake Tony, unaweza kuzungumza naye. Sio lazima mimi nichukue nafasi ya kuzungumza naye.
Mimi ni rafiki yake, lakini hajanipa majukumu makubwa ya kuwa karibu yake kama wewe unavyokuwa. Isaac, usimwache Tony akafanya mambo ya ujinga. Anakuja kumwajiri msichana mwingine ambaye atakaa hapa akiwa anapokea tu pesa za bure. Huyo ambaye yuko hapo anatosha, tena kwa mshahara huo huo. Lakini sasa unakuja kumwajiri mtu mwingine kuja kukaa sehemu moja na mtu mwingine. Isaac, hebu ongea naye bwana. Mimi hajanipa hiyo nafasi ya kuingia katika masuala ya biashara yake hivyo.
Sidhani kama Bwana Tony akishaamua jambo lake huwa anapenda mtu aweze kuingilia. No. Bwana Tony ni mtu ambaye akishaamua kitu chake anataka kiende vile alivyokiamua, na hataki mtu yoyote aweze kukwamisha. So mimi siko katika nafasi ya kuweza kushauri kitu ambacho Bwana Tony ameshakiona kwamba kinafaa. As I told you, ni kwamba yeye anaona pesa zote zinazoingia na kutoka, anaiona faida na hasara. Sasa kwa nini mimi nikakae nikaanza kumshauri kwa kampuni ambayo ni ya kwake, ameitengeneza kwa jasho lake?
Yaani Peter anataka kuniona mimi kama mjinga. Zakala sio mjinga. Nilipanga kulipa kisasi na ni lazima niweze kulipa kisasi. Peter aliweza kunigeuka na mwanamke, tena rafiki yangu kabisa, kindakindaki. Ndiye aliyenisababisha mimi kutoka hapa na kwenda nje, kwenda kutafuta maisha. Aliamua kulala na Maria, mimi nikiwa naona, na walidhani kwamba mimi sijui chochote, lakini wote wawili nitawaharibia maisha yao, na nikishamalizana nao I will fly back to America.
Thank you.
You are welcome bro.
Kiukweli nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa niaba ya dada yangu. Umefanya kitu kikubwa sana, sijui ningeweza kufanya nini. Kiukweli sikuwa na hata senti 5, lakini nashukuru Mungu kwamba umeweza kunisaidia. Na sikuiona simu ya dada yangu kiukweli, nimekuta miss call nyingi sana, nimejilaumu sana. Labda ningeweza kumpoteza dada yangu kwa upumbavu. Mtu ambaye nilidhani kwamba ananipenda, mwanamke wangu, mke wangu niseme, alikuwa na simu yangu. Hivyo nilishindwa kabisa kuweza kuiona simu ya dada yangu mpaka hii asubuhi hii. Nikushukuru sana sana kwa juhudi zako.
Usijali bro, sisi ni marafiki na mimi na dada yako kwa kweli ni marafiki. Nilipenda vile ambavyo dada yako anajua kujisimamia na kujua kujielezea, na ndiyo maana niliamua kuweza kumsaidia. Lakini usimwache dada yako watu wakawa wanamuonea kiasi hiko. Usiruhusu mtu akaweza kumharibia dada yako maisha kiasi hicho. Wewe ni kaka, inabidi usimame kama kaka, haijalishi unapita katika hali gani. Nadhani hata dadako wewe ungekuwepo kwenye the same situation kama aliyoko dadako, angesimama na wewe.
Ni kweli kabisa bro, hivyo unavyosema nakuelewa, lakini yani kiume inaniuma sana. Nimeishi na mwanamke miaka mingi bro, lakini huyo mwanamke amekuwa ni kama mbogo kwangu, na leo kwa sababu ya dadangu tumeweza kuachana. Niko tayari kuanza safari mpya mimi pamoja na dadangu. Sijui maisha yatatupelekaje, kwa sababu hata kazi yenyewe ambayo nilikuwa nayo nimefukuzwa kazi, lakini naamini Mungu yuko pamoja na sisi. Sijui tunaenda wapi, lakini naamini tutafika bro.
I'm really sorry to hear that. Kazi umefukuzwa kwa sababu ya dadako. Huyo mwanamke ni mwanamke wa namna gani? Anawezaje kukufukuza kazi hasa katika kipindi hiki? Anyway, sitaki kuchimbua chimbua sana mambo yenu, lakini mimi naweza nikafanya msaada mmoja. Nina nyumba ambayo hakai mtu, ni ya bosi wangu, samani, ni ya bosi wangu. Kwa hiyo kwa sababu bosi wangu aliniachia mimi na mimi ninakaa sehemu nyingine, naweza nikawapa ile nyumba kwa muda mkawa mnaishi kule.
Kwa kweli bro, mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Msaada ambao umeshafanya ni msaada mkubwa sana, na kwa kweli Sijui nisemeje, nashukuru sana, lakini tafadhali nitaomba tu nikae kwa muda mfupi, wakati nikiwa naendelea kujitafuta niweze kupata hata kazi ka kujishikisha.
Hayo tunaweza kuongea baadaye, kwa sababu mimi nina bosi wangu mkubwa ambaye anaitwa Tony, mmiliki wa Tony Enterprise. Naweza kuzungumza naye na uweze kujua anaweza kuwa na chochote cha kwako. Kwani wewe umesomea kitu gani?
Mimi ni IT, ni IT mzuri sana kiukweli. Nikipata kazi ya IT nitaifanya vizuri sana na kuahidi, na endapo utakapoongea na bosi wako akikubali, kiukweli utakuwa umefanya kitu kikubwa sana katika maisha yangu na maisha ya dada yangu.
Mlinzi mjomba mjomba, hebu nikuulize, kwani huku ndani vipi jamani? Eh? Mbona watu wamekaa kama magaidi? Mi nilijua kwenye majumba makubwa watu wanakaa na furaha. Eti mlinzi mjomba mjombee, mbona hivi jamani baba? Kwani hawa watu mbona wanaga furaha? Yaani wanagombana kutwa kucha. Alafu mlinzi, mbona mimi na wewe tukapigwa kwenye kibanda cha uani jamani kama nyoka? Eti mlinzi, tunakaa karibu na mbwa. Kwani tuna shida gani sisi? Sio binadamu wa kawaida ama kitu gani mlinzi?
Siku ya kwanza nilipokuona nilijua wewe ni tatizo. Sasa kweli nimeanza kuliona tatizo. Sasa wewe mabosi wakiwa wanagombana, nyinyi kwenu huwa hamgombani? Eti. Alafu mimi sio mtoto mwenzako, mimi ni mtu mzima, nimeletwa hapa ili niweze kuja kulinda. Unataka kuniharibia kibarua changu? Wewe kaa huku ndani, pika chakula, kula, habari za kukaa karibu na mbwa. Sasa wewe una tofauti gani na kubweka pale? Si mnatofautiana katika kubweka tu.
Mzee wangu, oh, tu matajiri hawana maana. Mimi nakwambia na kufungua macho yako mzee wangu. Kwanza umezeeka sana. Sasa mzee wangu, ukija kufia kwenye magati ya watu nini? Maanake wenyewe hata hawakuonei huruma. Mara wakuweke mlinzi, mara wakubebeshe madumu, mara ukatupe taka, mara ukanini. Yaani mzee wangu uko kila mahali wewe. Eh? Yaani uko kama unga ngano. Mandazi unapika, chapati unapika, sijui uji wa kukatisha kuara unapika. Mzee wangu mimi wakati mwingine nashindwa kuelewa. Mimi nimekuuliza tu swali mzee wangu. Matajiri nilijua wana heri. Matajiri nilijua wao, yaani ukikaa kwao unakutulia, si pesa zipo bwana. Yaani kumbe mwenyewe kila siku eka eka.
Msichana, ukiweza kufikiria vitu vya watu na kuambia kitumbo chako kitakaa kwa kupinda, kwa sababu utakuwa huna neema. Hivi unafikiri kwamba Hambarara ana shida? Mimi Hambarara sina shida yote. Ninachotaka niweze kupata chakula nile. Mambo ya mimi kuwa mlinzi, kufia kwenye ulinzi, kila mtu atakufa kwa wakati wake. Sasa kama wewe umekuja kutafuta kuweza kuishi kama matajiri, hayo ndo mavuno yake. Wanaishi kwa kugombana, wanaishi kwa kuzozana, ni maisha yao matajiri. Sasa usije ukanisumbua hapa, nina kazi nyingi za kufanya. Rudi huko jikoni, nenda kapike, tumbo langu linasikika kujikwangua.
He, jamani, mbona tena unakimbia? Hebu nisubiri hapo jamani niweze kukueleza vizuri.
Aroma, huyu mtoto chai anajua kupika.